Naam, Askofu Bagonza avunja ukimya kuhusu utata unaomzunguka Tundu Lissu na maandamano makubwa yaliyopangwa tarehe 7 mwezi wa 7, maandamano ambayo ripoti za kiintelijensia ziliiambia CCM na jeshi la polisi kuwa yanapangwa kisiri na Chadema kutetea Tundu Lissu na haki za watu waliopoteza maisha katika maandamano makubwa ya mwaka uliopita. Askofu wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Daktari Kalikawe Bagonza, sasa ametuma ujumbe mzito kwa jeshi la polisi na Samia Suluhu, na mwishowe onyo kali alilolituma Bagonza limewashangaza Watanzania wengi. Kabla ni kuonyeshe yote, chukua sekunde yako moja, like video hii, subscribe na ubonyeze alama ya kengele. Onyo jipya kutoka kwa Askofu Bagonza, askofu mashuhuri wa Tanzania, linaongeza nguvu mpya katika mjadala unaokuwa juu ya maandamano yaliyopangwa ya tarehe 7 Julai na maandamano makubwa yanayodaiwa kumzunguka Tundu Lissu. Siku chache baada ya viongozi wa CCM kudai kuwa wamepokea taarifa za kiintelijensia kuhusu uwezekano wa kuwepo kwa maandamano yanayohusishwa na wafuasi wa upinzani, wafuasi wa Tundu Lissu na Chadema, na kampeni ya kuachiliwa kwa Tundu Lissu na kutetea haki za watu waliouawa katika maandamano yaliyopita. Askofu Daktari Kalikawe Bagonza sasa ameingilia kati. Sasa ametoa ujumbe mzito kwa viongozi wa serikali na wa kisiasa. Askofu Bagonza anasema haungi mkono maandamano yaliyopangwa ya tarehe 7 mwezi wa 7, lakini kwa hakika anasema hata hivyo haamini kwamba maandamano hayo yatafanyika. Lakini wakati huo huo, Askofu Bagonza ametoa maneno na onyo ambalo limevuta hisia za wana CCM. Ametoa onyo la wazi kwa utawala wa Samia Suluhu. Hata maandamano yakifanyika, anaonya kuwa kusiwe na matumizi ya nguvu dhidi ya wananchi au kupigwa hata kuumizwa kwa wananchi ambao watakuwa wameingia barabarani kutetea haki zao. Askofu Bagonza amesema yeye haungi mkono maandamano hayo na vile vile hataki kuona wananchi wakiumizwa na jeshi la polisi au serikali ikitumia nguvu dhidi ya Watanzania. Matamshi hayo ya Askofu Bagonza sasa yanaibua mjadala mpana katika duru za kisiasa na kidini. Kwa mujibu wa askofu huyo, Tanzania inapaswa kujifunza kutokana na matukio machungu ya Oktoba 29 mwaka 2025 ambapo watu wengi waliumia, biashara ziliangushwa na watu wengi waliaga dunia. Aliyataja matukio hayo ya mwaka uliopita kuwa ya kusikitisha sana na kusema Watanzania wengi walipata hasara kutokana na hali hiyo ya maandamano. Kwa sababu ya uzoefu huo, alisema kuwa viongozi chini ya utawala wa CCM wanapaswa kuzingatia hekima na mazungumzo badala ya mabishano au kutumia nguvu dhidi ya waandamanaji. Askofu huyo alisema hakuna sababu ya nchi kurudia makosa ya zamani, na hapa ndipo ujumbe wake unakuwa muhimu sana. Tofauti na wanasiasa wengi, Askofu Bagonza hataki maandamano yafanyike na yakifanyika hataki watu waumizwe. Alisema ya kwamba yeye binafsi hahimizi watu kuingia mitaani kufanya machafuko, badala yake anawataka Watanzania na viongozi kuepuka kuweka mazingira ambayo yanaweza kuongeza mivutano. Onyo lake Bagonza linaonekana kuelekezwa kwa kila mtu anayehusika katika mjadala huo, jeshi la polisi, utawala wa Samia wa CCM au hata wanaoandaa maandamano hayo. Viongozi wa serikali, viongozi wa upinzani, vyombo vya usalama na raia wa kawaida watakaoandamana. Ujumbe mkuu wa Askofu Bagonza ni rahisi: epuka kurudia makosa ambayo yalizua migogoro hapo awali. Pia alieleza wasiwasi wake kwamba baadhi ya kauli zinazotolewa na watendaji wa kisiasa kwa sasa zinafanana na hali iliyokuwapo kabla ya matukio ya Oktoba mwaka 2025. Kulingana naye, viongozi wa upinzani au wa utawala wanapaswa kuwa waangalifu sana na maneno yao, kwa sababu maneno ya kisiasa wakati mwingine yanaweza kuchochea mivutano badala ya kuwatuliza wananchi. Lakini labda onyo lake kali lilielekezwa jinsi mamlaka ya CCM yanavyoitikia kufadhaika kwa umma. Askofu Bagonza amesema kuwa majaribio ya kusitisha maandamano kupitia vitisho, maonyesho ya nguvu kwa jeshi la polisi yanaweza kufanya maandamano hayo kuonekana muhimu zaidi machoni pa wananchi. Kulingana na yeye, shinikizo nyingi wakati mwingine zinaweza kuunda matokeo ambayo viongozi wanajaribu kuzuia. Hata hivyo, uchunguzi huo umekuwa moja ya sehemu zilizojadiliwa zaidi za taarifa yake. Waangalizi wa kisiasa wanasema inaakisi mjadala unaokuwa kuhusu jinsi serikali zinapaswa kushughulikia kutoridhika kwa umma. Je, Wasiwasi unapaswa kushughulikiwa kwa njia ya mazungumzo au kupitia hatua za usalama au kupitia njia ya nguvu? Maswali hayo bado yanabakia katikati ya mjadala huo. Mtazamaji, hata hivyo, askofu huyo Bagonza pia alipinga wazo kwamba kuchanganyikiwa kwa umma na Watanzania ni kuhusu uchaguzi tu au ushindani wa kisiasa. Kulingana naye Bagonza, wananchi wengi wa Tanzania wana wasiwasi kuhusu masuala mengi zaidi, ikiwemo masuala kama vile ya kesi za uhaini dhidi ya kiongozi mkuu wa upinzani Tundu Lissu. Vilevile aliweza kutaja masuala kama rushwa, wasiwasi kuhusu matumizi mabaya ya mamlaka, kuchelewa kwa kupata haki mahakamani na sehemu nyingine, migogoro inayohusiana na muungano na hisia zinazoongezeka miongoni mwa baadhi ya wananchi kwamba hawana uwakilishi madhubuti. Kwa maoni yake Bagonza, masuala haya hayawezi kupuuzwa tu. Ikiwa watu wataendelea kuhisi hawasikiki, kufadhaika kwa umma kunaweza kuendelea kuongezeka. Onyo hilo limevutia umakini kwa sababu linahamisha mjadala kutoka kwa siasa pekee na kuelekea masuala mapana ya kijamii na kiuchumi. Askofu Bagonza pia alitoa angalizo la mikutano ya hadhara aliyoifanya waziri mkuu hivi karibuni. Kulingana naye, mikutano hiyo imefichua changamoto nyingi ambazo raia wa kawaida wanaendelea kukabiliana nazo kote nchini. Askofu alipendekeza kuwa wasiwasi huu unaonyesha haja ya hatua za haraka kutoka kwa taasisi za serikali. Alihoji iwapo matatizo ambayo hayajatatuliwa yanaweza hatimaye kuchangia kuongezeka kwa mivutano ndani ya jamii. Kauli yake pia imekuja wakati wa Tanzania wengi wakijadili kupanda kwa gharama za maisha, huduma za umma, kodi na shinikizo la kiuchumi. Kwa sababu hiyo, waangalizi wengine wanaamini kwamba maoni yake yanaweza kusikika zaidi ya hadhira za kisiasa. Maoni yake pia yanakuja wakati kesi ya Tundu Lissu imeahirishwa tena kwa mara nyingine hadi tarehe 6 Julai, siku moja tu kabla ya maandamano haya makubwa ya tarehe 7 mwezi wa Julai. Mtazamaji, kinachofanya uingiliaji huu kuwa tofauti ni kwamba unatoka kwa kiongozi wa kidini, askofu mkubwa Tanzania, badala ya mwanasiasa wa kawaida. Na katika historia ya Tanzania, viongozi wa kidini mara nyingi wamekuwa na ushawishi na sauti kubwa wakati wa mivutano ya kisiasa nchini. Hata hivyo, wananchi wengi wanawaona kama sauti zinazoweza kuzungumza katika migawanyiko ya kisiasa. Ndiyo maana kauli kama hizi za Bagonza mara nyingi huvutia hisia za kitaifa. Baadhi ya watu wanaona ujumbe wa Askofu Bagonza leo kuwa ni wito wa upatanisho kati ya serikali na upinzani. Wengine wanaona kuwa ni onyo kwamba viongozi wanapaswa kuchukua masuala ya umma kwa uzito zaidi. Vyovyote vile, maoni yake yamekuwa sehemu ya mazungumzo mapana ya kitaifa. Askofu huyo pia alizungumzia uhusiano mpana kati ya vyama vya siasa na taasisi za serikali. Alisema kuwa vyama vya siasa vinapaswa kuruhusiwa kufanya shughuli zao za halali kwa uhuru pasina kuingiliwa na mtu yoyote. Mtazamaji, ni hayo tu niliyojaliwa kukuandalia katika taarifa au video hii. Ningependa kusikia maoni yako kuhusiana na onyo na ujumbe huu wa Askofu Bagonza kuelekea kwa jeshi la polisi na kuhusiana na maandamano yanayotarajiwa tarehe 7 mwezi wa Julai. Mtazamaji, like video hii, subscribe, gusa kiboksi hicho kwenye screen yako kisha kitakuelekeza katika video au taarifa zetu mpya.